Hapa lishakuwa gumu sana kitaa mpaka tuelewe, alafu micholesho tu mwanangu, alafu mademu anataka hela, si hatuna hela.
DJ Rick.
Tunaishije mwanangu?
Da, ndugu yangu maisha magumu sana. Yaani mi hadi nafikia hatua nataka niuze nguo za ndani.
Nguo za ndani?
Ndio nakwambia tena.
Mwanangu umezidi. Bwana hata mimi wazo wangu kidogo lina akili akili.
Ah, wazo gani sasa wewe?
Mimi nilikuwa naanza mwanangu tukadange.
Hakuna. Tukadange? Wewe chizi.
Mwanangu. Sasa mwanangu hauna hela utafanyaje?
Tungeangalia dili lingine lakini sio kudanga. Kudanga?
Umo umo mwanangu, sasa utafanyaje mwanangu? Hapo madili yameisha tatizo.
Ah, hapo uongo. Kudanga hapo uongo.
Au ngoja tu angalie kitu kingine cha kufanya, unaona?
Tuangalie kitu kingine lakini sio kudanga.
Sasa hapa. Oya, shapata wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusiwe mafundi umeme?
Mafundi umeme? Mafundi umeme na wewe wapi na wapi?
Sasa wapi na wapi mwanangu wewe?
Wewe kusoma umesha darasa la ngapi?
Na mimi?
Eh.
Mwanangu kwa darasa la pili nilikuwa nachungulia wanawake na vioo chini kule afu nikafukuzwa.
Da, sasa mimi nimesha darasa la ngapi na umeme wapi na wapi?
Umesha darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Asikia tunatumia technique. Sasa tunabandika mtaani mambo ya nini hapo mabango nini nini tunabandika kutoka hapo.
Lakini mbona kama kweli?
Watu watatafuta kama ina sound good mwanangu.
Tunaweza tukapata hela.
Waki.
Hapo tunaweza tukachukua hela, mwanangu tunaondoka.
Bali. Mwanangu tufanye hilo deal mwanangu.
Hapo nyama, tufanye hiyo.
Wale tukutane kule kijiwe chetu Nongwa kule tukabandike nini?
Mabango. Hapo imeisha mwanangu.
Au unaonaje?
Hapo imeisha.
Alidi basi mida mida.
Haya poa.
Tutaonana basi.
Haya poa.
Baridi.
DJ Rick on the beat.
Mwanangu hapo kazi tumepata.
Hapo tumepata.
Karibu.
Asante.
Habari?
Safi kwema?
Kwema, wazima.
Wazima.
Mnaendeleaje?
Endelea vizuri.
Ah, nyinyi ndo mafundi umeme?
Ndo sisi mafundi professional kabisa. Begi letu hili hapa.
Ili hapa, kila kitu kipo.
Ah, sawa. Karibuni ndani.
Asante.
Asante.
Asante, asante sana. Kwa sasa dada yetu hapa sehemu yenyewe ipi ya kwenda kutengeneza umeme?
Ah, okay, nifuateni.
Huko?
DJ Rick on the beat.
Ya wewe hapo usijali. Hii tunamaliza leo.
Chap chap tena hapa.
Tuna siku ya tatu tumelala giza. Yaani afadhali mlivyokuja. Darling, mafundo wamekuja, toka uje upatane nao.
Hela hiyo mwanangu. Imeisha.
Ba.
Tukaze tukaze. Wanachelewa wapi?
Sasa ni kazi ngapi?
Ah, karibuni.
Asante sana.
Habari ya saizi?
Safi kwema?
Ndio.
Uhakika?
Hakika.
Hao si ndo mafundi bwana?
Ah, nyinyi ndio mafundi?
Mimi ndo fundi mkuu hapa.
Bwana karibuni sana.
Naitwa fundi Prince.
Na huyu?
Mimi naitwa Fundi Kudaga.
Ah, bwana karibuni sana bwana.
Begi letu hili hapa. Umeelewa? Si ni mafundi professional kabisa. Japokuwa nimesha darasa la pili lakini teknolojia nayo.
Ndio. Sasa karibuni jamani.
Asante sana.
Karibuni tuongelee ndani.
Kwa ndo hapa ndo kuna tatizo la umeme.
Hapa kuna tatizo la umeme bwana. Tumeteseka sana kuanzia juzi, umeme hauwaki au unakuja unakata, unakuja unakata, afu kwa wenzetu umeme unawaka.
Kwa ulizima tu papu au ukapungua kidogo?
Ulizima afu ukawaka, afu baadaye ukapungua kidogo. Kwa hiyo mafundi karibuni sana bwana, hii ndio nyumba yetu, ndio nyumba yenye tatizo, sijui mtaanzia wapi, niwapeleke kwenye taa au niwapeleke kwenye main switch.
Kasema main switch.
I don't want peace. I want problems always.
Mafundi.
Si tupo tupo eh.
Kwa hiyo mafundi niwapeleke kwenye main switch sasa.
Twende tu kwenye main switch, kwenye main switch huko tukaangalie kwamba mambo yakoje.
Haya, kwa twende. Mafundi bwana, hii ndio main switch.
Ah, kumbe ndo main switch.
Hii ndio main switch ambayo hii ndio sehemu yenye tatizo, wenyewe mtaangalia, mtapima. Wenyewe ni mafundi bwana.
Sawa basi, wa shusha begi la vifaa. Acha vifaa sasa.
I don't want peace.
I want problems always.
Sasa faza.
Ndio.
Acha kwanza tupime hapo umeme tuangalie tatizo nini.
Ah, sawa sawa bwana. Nyie hii kazi yenu bwana tunawaachia sisi.
Sawa sawa.
Ndugu yangu twende. Tuachie mafundi.
Yaani hapa swala limeisha. Acha tupime afu tuambie.
Hapo msiwaze hapa. Dakika ngapi umeme unawaka?
Sawa sawa bwana. Tuwashukuru sana bwana.
Hakuna.
DJ Rick on the beat.
Pumbavu sana wewe. I don't want peace. I want problems always.
Sasa faza, si bwana tumepima umeme.
Ndio mafundi. Ndio.
Inaonekana hapa kuna shida hii.
Shida moja.
Na shida yenyewe ni ndogo sana. Niwaambie tu. Yaani umeme
Afadhali bwana. Mimi kajua ni shida kubwa.
Hamna, ni ndogo sana.
hata sio kubwa, ni ndogo.
Sawa sawa.
Ni ndogo sana kwa sababu pale yenyewe tumerekebisha ile vitu tumetengeneza pale.
Ndio.
Kwa sababu hiyo unasema sio my sweet ile ilikuwa inapanda, tukaziba tukaweka viraka nini. Unaona? Kwa sasa bado kuna vifaa vinahitajika, unaona? Kwa sababu umeme unaonekana hapa umeisha chaji. Umeme umeisha chaji.
Umeme unaishaje chaji?
Yaani ukiangalia kwenye kusoma kule mambo tuliyosomea kama maana hapa kuna vipimo vingi, si unajua? Kama hospitali tu tumepima malaria ya umeme, tukaja tukapima diarrhea,
Eh. Ndio.
tukaja tukapima mara exhaust ikaimeisha sawa.
Exhaust.
Maana kwenye my city kuna exhaust imeisha pale. Sasa kuna vifaa vinahitajika ili tuje tutengeneze ile tatizo.
Ndio.
Na hivyo vipimo, kila kipimo tulichofanya, kipimo cha malaria kwenye umeme ni 200.
Hakuna.
Dadangu.
Umeme unakuwa na malaria, mbona ndo nasikia kweli?
Inatokea kwa sababu umesema ulizima afu ukakata.
Ndio.
Mm.
Sasa malaria yale ndio yamekolea yani.
Ah.
Sasa hapa kuna vifaa vinahitajika. Hapo kinachohitajika nitakuwa nikanunua paracetamol.
Mhm.
Wazo nataka uje tuyeyushe. Alafu tutamwagilia mle. Sawa. Wewe cha kufanya tu nipe hela, alafu mimi vitu nitakavyoviona navyo mtaviona. Kwa hapo tupe kama advance 50,000 hapo niende mwenzangu nitamwacha kama unavyomuona.
Mhm.
Alafu ile begi humu ndani na milioni 5, lakini sasa hela zetu sisi hazitakiwi kutumika. Sasa umekuja kufanya kazi yako. Unaelewa? Umeme si umekata?
Mm.
Utarudia utuamini vifaa kama vyote hivi. Unajua vyote hivi vifaa hiki kinagharimu milioni 5, hiki dola milioni 2 cha kupimia umeme hiki hapa.
Usikione hivi kidogo, ina kazi kubwa sana.
Kina gharama, afu kazi hii ni ya kufa na kupona. Kwa ni maisha ya mtu jamani. Kwa tupeni hiyo hela, mimi niende afu mwenzangu nitafanyaje? Nitamwacha hapa, nitakuja, nitamrudia sasa hivi.
Una uhakika utarudi mida hii?
Chap chap tu yani.
Mwamini huyu anarudi sasa hivi. Mimi namjua mbona.
Chap chap. Mpaka anaanza kunishtukia sasa.
Hamna, tunaongea naye wala tuelewa.
Au si
Usijali.
mwanzo pande na gonga.
Yaani ukachukua hela, ondoka alafu mimi nitakufuatia mimi.
DJ Rick on the beat.
Wala usijali. Hela ukikata ile imeisha.
Imeisha. Sasa ngoja nikwambie nini?
Subiri, subiri niongee.
Ngoja. Kwa hiyo mimi ndo naenda.
Sasa nimpe nani nimwache nani? Mbona mnagombania hela?
Nipe mimi hiyo hela.
Wewe mimi hapa na mimi ndo mimi.
Anayetoka kwenda kuchukua kifaa ni nani?
Kwa mimi ndo fundi mkuu.
Huyu anaonekana mgaigai, anapenda sana hela huyu.
Nipe mimi.
Mimi hapa.
Yeye ni mafundi kweli?
Si mafundi dada yetu, baba yetu.
Huyu mume wangu anaonekana anapenda sana hela huyu.
Si ni mafundi, hamna.
Huyu anapenda sana hela.
Unaona, anaanza kuchanganyikiwa.
Nenda kwa
Sasa hivi anakwambia dada yako. Nipe mimi hiyo hela, lete hiyo hela.
wewe nenda kunane kwa baba Kidoti
Hapana.
Mke wako naomba hiyo hela.
pale.
Hapo fundi nani?
Mimi hapa.
Mimi ndio fundi.
Wote ni mafundi lakini mimi hapa fundi mkuu. Hata ukiangalia mwenye vifaa vingi nani?
Mimi hawa wananichanganya. Sielewi anayetaka hela huyu, anayetaka hela huyu. Maana kila mtu anataka hela hapa. Sasa tumpe nani hiyo hela? Tumkabidhi nani hiyo hela ambaye anaenda kuchukua vifaa aje kutengenezea umeme wake?
Basi mpeni huyo hapa.
Mimi hapa chap chap narudi sasa hivi.
Shilingi ngapi umesema?
50,000 au 70, 50,000,
Si umesema 50,000, sasa hivi unasema tena 70,000 jamani.
50,000 basi 50,000, 50,000.
Na unaona unaharibu wateja na
50,000. Yaani sasa hamna.
Nitazuia hela isitoke kama ni
Yaani sasa hivi huyu unawaka.
unaka sasa hivi tu hata usijali.
Oe, nenda kaoshage maiswiti chapo hapo.
umeme usipowaka. Umeme usipowaka.
Kaoshage maiswiti pale hapo na nani. Chap chap.
Umeme usipowaka, mjomba wangu mwanajeshi, naenda kote anarusha kichula chula hapa. Tutaelewana vizuri. Kwa hiyo naomba yani kama unaenda kuchukua vifaa nenda kachukua vifaa, urudi kwa wakati uje tuwashie umeme wake.
Mimi yaani hata sasa hivi hata msema niache nguo zangu zote.
Maana ushaanza ugaigai, mara sijui umeme uweke paracetamol, mara sijui nini, Kibao.
Ndio hivyo vifaa ndo dadangu wewe, nipe hela sasa tunarudi sasa hivi.
Aya.
Basi hela tunakupa. Lakini tunataka ndani ya dakika 5 wewe usharudi.
Usharudi na umeme wake. Yaani huyu mume wangu anaonekana anapenda sana hela huyu.
Tayari nishawasha kule. Tayari nishawasha kule.
Pale msubiri mwenzako.
Mnapenda sana hela.
Huyu anakuja sasa hivi tu hata msijali.
Sasa kaa pale.
Yaani mnaonekana mnapenda hela.
Yaani umeme sasa hivi tunawaka hata msijali. Yule anakuja sasa hivi.
Sasa karibu bwana.
DJ Rick on the beat.
Kiti kile pale. Mke wangu.
Be.
Mbona mafundi kama ni matapeli?
Ni sawa sasa kitu kama limepita. Lakini nilikwambia mume wangu, biashara ya kuokota okota mafundi mitaani hii, sijui kwenye mitandao, hawa sio mafundi, yani mafundi feki.
Hapana,
Mpaka sasa hivi hawajaja.
hao mafundi nimepigiwa simu na rafiki yangu yule wa kule bondeni kule. Akaniambia kuna mafundi amekutana nao, wamtengenezea kwao kule, mbona walikuwa wanasumbua.
Sasa hata sielewi mpaka nimechanganyikiwa. Hapa leo kimetulamba tena. Maana umeme ndo kama hivi mume wangu hauwaki. Leo tena tutalala giza. Hata TV hata tuangalie jamani.
Yaani hapa kama tumelambwa, hapana, sio sisi. Kwenye historia yetu sisi hatujawahi kulambwa hata siku moja. Yaani huyu ambaye yuko hapa, huyu atalipa. Au unasemaje?
Ni kweli mume wangu. Yaani huyu hapa anatuletea utani. Yaani huyu hapa analeta utani. Kama letu ameshakula, umeme hujawaka, hapa kama mbwai na iwe mbwai. Hapa cha msingi naenda kuwaita, kuna wauni na wajua pale mtaani pale kijiweni pale. Naenda kuwaita huyu leo kimlambe hela itoke.
DJ Rick on the beat.
I don't want peace. I want problems always.
DJ Rick on the beat.
Mbona chonya mabegi?
Kaenda chooni. Ndio blaza.
Alafu yeye ndo matapeli.
Hamna.
Yeye matapeli.